Wewe kwenye Ibra nasikia anataka kuondoka pale.
Shida ni nini?
Ningempata Ibra. Ah, Ibra naisa atatapika sana.
Ebana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, sisi kazi yetu ni kukusogezea kila update na kila kitu ambacho kinakuwa kina happen hapa town. So jana majira fulani hivi ya jioni jioni, kuna sauti ya Anjella aliyewahi kuwa queen wa Kondegang, ashawahi kuwa msanii wa Kondegang, but this time around hayupo. So jana majira fulani hivi ya jioni jioni, kuna sauti ilivuja ya Anjella akijaribu kuelezea shida ambazo alikutana nazo Kondegang, lakini pia alitoa siri kwamba Ibra yuko njiani kutoka Kondegang. So ni sauti ambayo we don't know kama alirekodiwa anajua au alirekodiwa hajui. So tuisikilize hapa ili kuweza kupata taarifa kamili.
Moja sio ngenye yake.
Namwambia ningenya wapi mimi? Wewe kwenye Ibra nasikia anataka kuondoka pale.
Shida ni nini?
Ningempata Ibra. Ah, Ibra naisa atatapika sana.
Ibra
Sasa Ibra hawezi fanya familia.
Ibra kwanza nasikia anataka kuondoka.
si bado yupo, ngoja akiondoka.
Sasa sijui anatumia mbinu gani. Ila nasikia anataka kuondoka. Kimya tu ghafla mtasikia tu Ibra hayupo aonekani.
Sasa Ibra si familia bwana.
Lakini mambo ya pale ana kifamilia yana nini mwenzangu? Maisha magumu. Yaani ukiwa pale ni umaskini huwa hapa. Unajua maana umaskini huwa hapa. Huna hata mia. Yaani mpaka unasema hey, lebo vipi imechinjiwa nini? Yaani hupati hata mia.
Mwenye hela pale Harmonize peke yake.
Ah, kwanza ukiwa hata wale machawa wengine si wanafanya kazi na yeye. Lakini ikitokea kwamba chawa kapata kimeo kingine, ananuna. Yaani ananuna kwa nini kufanya hicho kimeo. Na anataka baki na wewe afu anabaki kukupa 20,000, yani hajui watu wana familia, hajui unaishije. Kwa hiyo ni ajali.
Kila jali.
Kwa pale wewe wale watu wale wakipata bosi wale hana watu.
Jamaa anaingia
Wote wanamuacha. Wote tu pale wanasikiliza tu wapate dili. Wapo kwa sababu wanaishi kwa brand yake, ila sio kwamba wanapata hela. Wanang'ang'ania tu kwa sababu ya ile brand. Wanaheshimika kupitia ile brand ya Harmonize.
ile Konde Gang.
Yes. Kwa hiyo sasa wakishapata kazi inawapa hela, mimi nakwambia mna anayebaki. Mondi tu akisema kwamba mimi unamuonyesha, naondoka na wote, wote anaondoka na hamna hata atakayemwacha mwenye msimamo.
Oh, Diamond je, anasemaje?
Hamna.
Oh, Diamond kwenye swala hili.
Hayuko vibaya, yani yuko vizuri. Akiamua kubeba na kubeba.
Kwanza anasema wapi?
Ubaili ule. Mimi sana sana kinachomponza naona ni ubaili.
Mbona mademu wanaongea
Kwa mademu anatoa vizuri kabisa. Kabisa ni vizuri. Taweza akafanya hata masifa mko hapa wengi, demu kafika nje la nauli mpe 50,000. Afaanza kuongea. Yaani hapo demu mpe nauli 50,000 atashangaa. Kwa hiyo anajisikia raha.
Ah, yani kama jamaa anataka kupewa 50,000.
Ehe, hapo ukimpa 50,000 atafurahi. Hebu nenda mpelekee 50,000 hapo nauli. Analipa pale nauli nyingine sana idinya, anaweka pembeni. Kwa hiyo mwenyewe anaona demu lazima apagawe. Kwa hiyo yani yuko tayari kujitoa kwa mademu.
Mademu washikazi, mademu yene kwenye project ya mademu gani?
Yaani mademu tu, mademu, yani demu yoyote, kwenda na demu. Demu yoyote. Demu leo utamkuta na huyu, kesho utamkuta na huyu.
Konde Gang. Hivi kipindi ambacho yuko na nani? Na Kajala. Alikuwa na date na mwana mwingine.
Anajiiba.
sasa hivyo? Hawezi kulizungumzia Anjella.
Yes, kuzungumzia.
Yaani ni maisha lakini alikopo anajiiba.
Ndio sana yenyewe.
Nilipokuwa nasikia yani anajiiba. Sio mpaka mwisho wa siku, lakini yule alijikaza sana. Hivyo kwa Kajala alijikaza sana. Alikuwa endendi kwa wanawake sana. Mwisho wa siku yani kaja kuharibu tu kwa Sofia basi.
Naomba nani hotspot mara moja,
Sofia Shakta mela.
Ah, wewe ndo kumwacha yule. Yaani yule nasikia Kajala si ndo alifumania, mimi kipindi hicho ndo nishaondoka kwenye gang tayari. Story tu nazipata juu juu. Kwamba yule sijui alifumania sijui message, Kajala alijua.
naomba hotspot
Ila Sofia yeye alisha kuniambia kwamba nani? Maisha kuna nini? Atembee na yule jamaa lakini hataki.
Tena demu mwenyewe demu ndo aliharibu, kawaambia mashoga zake, Konde yuko mkononi, nimpigie hapa. Konde kapiga, kumbe dada ka loudspeaker. Mashoga zake wanasikia, ndo habari kusambaa, mama mtu kusikia. Konde kajimaliza, kajua anaongea naye peke yake.
Ah, pigeni interview. Pigeni interview sasa mtumalizie eh? Wanataka interview nini? Maliza interview tuondoke.
niipe na sababu.
Au anakuplay ngoma yake akuimbie.
Wewe nipe internet.
Manara TV.